Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Disemba 6, kaa tayari kwa ajili ya ujio wa album mpya kutokea kwa rapper Fat Joe, album itwayo Family Ties. Family Ties itakuwa ni album ya 4 kwenye career yake ya kimuziki, na tayari amesha reveal artist ambao ameweza kuwapa mashavu kupitia album hii ya Family Ties, huku Eminem, Lil Wayne, Cardi B, Anuela, Mary J. Blige, Jeremih, Ty Dolla Sign, Boi Ida, Hitmaker, Cool and Dre ni artist ambao ameweza kupewa mashavu kupitia album hii ya 4 ya Fat Joe. Ameweza kuthibitisha ujio wa album hii kupitia akaunti yake ya Twitter na kuwa Disemba 6 album inatoka rasmi. Ni wiki mbili zimepita ambazo zilikuwa ni mbaya sana kwa msanii French Montana. Hali ya msanii huyo haikuonekana kuwa nzuri sana, hivyo ikapelekea kuweza kukaa siku 6 ICU kwa ajili ya uangalizi maalum kupitia West Hills Hospital huko nchini Marekani. Taarifa ambazo ziliweza kutoka hapo mwanzo zilisema kuwa mapigo ya moyo ya msanii huyu French Montana yameongezeka, lakini pia alikuwa akihisi maumivu kwenye tumbo lake. Hakuweza kureveal chanzo cha msanii huyu kuweza kupata matatizo haya, but all in all, over the weekend ziliweza kutoka taarifa rasmi kwamba msanii huyu anaendelea vizuri na ameweza kutoka ICU, yupo kwenye vyumba vya kawaida vya wagonjwa na bado yupo chini ya uangalizi mzuri. So kwa chochote kitu ambacho kitaweza kutokea kwa msanii huyo French Montana pamoja na hali yake ya kiafya, mimi nitakujuza hapa. Mwezi Novemba, msanii T.I. aliweza kufunguka kwenye moja ya interview na Ladies Like Us kuzungumzia kuhusiana na kumpeleka mtoto wake kwenye kituo cha huduma za afya na kumchunguza kama bado ana bikra. Stori hii iliweza kupokelewa katika mitazamo tofauti tofauti, hasa kwa mashabiki zake, na upande wa wadada waliweza kumpinga msanii T.I. kwa kudai kuwa hajafanya kitendo kizuri, na ukizingatia mtoto wake aitwaye Deja Harris mwenye umri wa miaka 18 ni mtu mzima na anajitambua kabisa. Kitendo cha rapper T.I. kuweza kumpeleka hospitali mtoto huyu na kuweza kumpima kama bado hajapoteza wanamke wake kilikuwa ni kitendo ambacho si kizuri. Wengi walidai hivyo. Kupitia Red Table Talk, moja kati ya show kubwa pale nchini Marekani, msanii T.I. ameweza kuchukua nafasi kuweza kuelezea situation ambavyo ilikuwa na kumwomba msamaha mtoto wake aitwaye Jada Harris, na kuwa alikuwa akimpeleka hospitali way back kipindi na umri wa miaka 15 na miaka 16, na kuwa hakuwa peke yake bali alikuwa akienda na mama yake. So sio kwamba yeye alikuwa anahusika kwenda moja kwa moja mpaka ndani ya chumba ambacho alikuwa akifanyia uchunguzi, na yeye pia alikuwa pale, bali alikuwa na mama yake. Hayo yalikuwa ni maelezo ya msanii T.I., lakini pia kuishia hapo, aliweza kuomba msamaha kwa mtu yoyote ambaye aliweza kumkwaza baada ya kuzungumza maneno hayo. Baada ya Astroworld album kutokea kwa rapper Travis Scott kutoka mwaka 2018 na kufanya vizuri kupitia Billboard 200, now get ready kwa Cactus Jack album kutokea kwa msanii huyu Travis Scott. Na kitu kizuri pia kutokea kwa bwana Travis Scott kupitia album hii ya Cactus Jack album ilikuwa imeinclude moja kati ya single ambayo inafanya vizuri now on Billboard Hot 100, Highest in the Room. Kingine usichofahamu kutokea kwa Travis Scott ni kuwa ameweza kuachia collection ya bidhaa zake zenye brandi ya Jack Boys. Jack Boys ni nguo zenye brandi ya msanii huyu Travis Scott. Ameahidi kuwa kabla mwaka huu 2019 hujaisha, album hii ya Cactus Jack itakuwa imeshatoka rasmi. Get ready for some magic. Huenda rapper AKA kutokea South Africa akathibitisha rasmi kwamba ana beef na msanii kutokea Nigeria Burnaboy, na hii ni baada ya kumchana kwenye verse ambayo ameweza kupewa mashavu kwenye remix single ya msanii aitwaye Costa Titch. Msanii Costa Titch ameweza kumvuta rapper AKA pamoja na Riky Rick kupitia remix single iitwayo Karakata. Hii ni single ambayo ni remix na rapper AKA ameweza kuchanika mbaya mbovu, na miongoni mwa lines ambazo rapper AKA ameweza kuzishusha kupitia single hili, ameweza kusema kuwa I'm the king of the jungle, Julius Caesar. Cancel my people, cancel your visa. Nobody go enter South is the kingdom. I'm at the center, the public protector. Hii ni line ambayo watu wameweza kureflect na kusema kuwa rapper AKA hataki msanii Burnaboy kuweza kwenda pale South Africa, yani kufanya chochote, kufanya shughuli zozote ambazo zinahusiana na muziki ama michongo ya kawaida kabisa. Pia ameweza kuachana wasanii wa South Africa ambao wameamua kukaa kimya baada ya ile michongo iliyokuwa ikiendelea kati yake yeye pamoja na Burnaboy. Alienda mbali zaidi na kusema, how can I be the only one with opinion on the radio, on Smash, watermelon on taps, small politicians, big man, Visek.
Huyo alikuwa ni rapper AKA ambaye mashairi yake ameweza kudhihirisha kabisa ana beef na msanii Burnaboy kutokea pale Nigeria. Hizi ndo zilikuwa story tano kubwa ambazo zimeweza kuchukua nafasi kupitia The Big5 with me, Triple Session Double Man, Jacob Medek Zedek, Jan Man with the Magic Voice. Hii hapa ni Jan Man with the Magic Voice. Hii hapa ni SNS Simulizi na Sauti. End of the story.